Hi ladies and gentlemen, so guys, Baby Tamara ndio huyu anafukuliwa kutoka kwa nyumba ya huyo mtu wa beba beba. Alikuwa amemzika ndani ya nyumba yake, ndio huyo guys, anafukuliwa. Haki tuombe, haki kwa kweli inauma. Yaani I can imagine huyo mtoto the pain alisikia. Haki mbona hatuna utu kabisa, tuko na unyama. Hebu acheni niwasomee comments tuone watu wanasema nini. So hapa nini? Huyu anasema why is he still alive? Huyo jamaa ameshashikwa, ako police. Haya. Huyu anasema it's very unfortunate and satanic act to say the least, but those exhuming should have waited for an expert to avoid loss of crucial evidence. Exactly. Exactly. That is, kuna wale watu wanahusikanga na hizo kesi. I don't know why. Huyu anasema the experts were there. They are professional. Look how they covered the body very fast. They have court order to do so. Oh. Why are you sharing this again and again? It's really traumatizing, and the perpetrator is eating and sleeping now. The perpetrator is also in the cell now. Haya. Huyu mtu hata yeye akufe pia, hii imekuwa mazoea na serikali inaona and they are doing nothing. Haya, Baby Tamara alikuwa age ya ka baby girl kangu. I can imagine the pain the mom is going through. Aki, I don't know, it's kinda spiritual. Juu the way leads are being, juu the way kids are being, and where the Kinangop incident pia ya last Sunday, it was the same story. Kwa hivyo kumekuwa aya, huyo hafai kuwa anapumua saa hii, he should be. That struggles and pain. Huyo mtoi alipitia haki. Ya ndio nasema huyo mtoto chenye alipitia, chenye aliona ni Mungu tu. May God protect our kids. Rest in peace, baby Tamara. Haya, kai, God have mercy. Well, this is really much painful. So what? I'm speechless. Inauma sana. Woi Mungu wangu. This is so painful, taking away innocent. But why innocent baby went through pain? Ile hasira niko nayo haki. Where did humanity go? Na mlisema nitaenda hell na mtu kaa huyu just because I took 2 beers. I don't even want to imagine the pain she went through, calling her mom for help. Woi, guy. Surely huyu mtoto alikosea nini? Lack of words. Na bado anapumua, anafaa kuwa amekufa saa hii. Ako cell. The perpetrator is in the cell. Woi mwathani. Huyu mtoto alimkosea nini yake? Mtoi alimkosea nini jamani? Huyu arogwe tu hiyo story iishe. Woi mwathani. Sina nguvu mimi. But guys, haki huyu mtoto alipitia. Eish, na alikuwa ametoka saluni, imagine. Mtoto anatoka saluni. Na ujue huyu mtu, huyu perpetrator ni rafiki yake ya Mama Tamara wa soko. Yeye ndio anambebeanga vitu. Yeye ndio anambebeanga vitu, alafu unaona waki hey. Ndio aka imagine kalikuwa kametoka tu kushukwa. Kalikuwa kametoka kushukwa. Sasa huyu mtu nawauliza alifikiria aje akachimba kwa nyumba yake akazika maiti hapo, na ni mtoto mwenye hata hakuwa amemkosea.
Baby Tamara alikuwa ametoka tu saloon. Na juu huyu Perpetra ni best ya mamake, ndio anambebeanga vitu kutoka huko sokoni. Huyu mtu akambuyia sweet, akambuyia vitu mingi. Sasa unajua ni CCTV imemcapture. Wakaenda mpaka kwa nyumba, imagine. Na ujue alikuwa amekataa, si yeye. Kama sio CCTV, hizi CCTV sometimes zinasaidia sana. Juu unajua huyu mtoto alikosa aliendanisha tu na huyu Perpetra juu anamjua, ni mtu anabebeanga mamake vitu. Unaona, so angekataa. Ndio maana nawaambia haki tuombee watoto wetu na tuwafundishe kukataa vitu zingine. Juu we, hey, hata mi sijui nitasema nini. Sijui. Yaani I can imagine huyu mtoto mnajua vizuri she's virgin. Like she's virgin. Alafu huyu mwanaume, hebu imagine huyu mwanaume mkubwa hivi. For the first time na mtoto ni virgin. Eh? Hata najiuliza alimfanyia akilia ama alimuua kwanza ndio akamfanyia hivyo ama kuliendaje? And again, huyu mtu ako na akili ama ni mtu punguani, akili yake ni punguani ama juu ai na wewe huwezi fanyia mtoto mdogo kama huyo. Si hata umfanyie ama huyu mtoto naona yani alifanyiwa hivyo na akauliwa kwa sababu maybe anajua huyu mtu na definitely angemwachilia kama hajamuua, definitely angeenda kumsema. Lakini wacheni niwaambie, kile chote ambacho hufanyiwa chini ya kitanda kwa giza lazima kitatokelezea. Aki, I feel so bad. Well? Imagine mtoto alipotea over the weekend. Hata Mungu ni wa maajabu juu hata sijui walijua aje kama amezikwa kwa nyumba ama vile alikuwa captured na CCTV, walienda mpaka kwa nyumba wakapata maybe kuna shimo imechimbwa. Eh? Haki ya Mungu, nimeona Mama Tamara akilia nikasema kweli Mwathani. Nikaambia Mungu haki si uamshe tu Baby Tamara aanze kupumua haki. Eh? Unajua kuna miujiza tu zinafanyikanga haki. Eh? Yaani mtoto wako hutawahi muona tena amekufa na hivyo ndio amekufa. Hey, the pain, guys, imagine the pain ya kwenda kukunja manguo za mtoto wako. Ama maybe unazipeana, ama maybe unaziweka hapo unasema utakuwa unakumbuka mtoto wako na hizo nguo. Hata maybe hiyo siku mamake Tamara alikuwa amemwekea tu vitu tuzuri tuzuri akuja akule akitoka saloon. Uwi. Yaani hii kitu mi inaniuma, inaniuma ni kama mimi ndio mamake Tamara. Yaani mtu mkubwa aliona tu afanyie baby Tamara hivi. I can imagine the pain. Ni kama alikuwa anaita, "Ui mam nisaidie, mam nasikia uchungu." Oh, anaita huyu mtu jina juu maybe definitely anamjua. Anamwambia aki nisamee, nisamee sitarudia tena. Imagine that pain. Mpaka huyu mtu akamuua, akamwambia aki nisamee usiniue, usiniue, mpaka akamuua. Eh? Aki, ni kama unyama umetoka kwa wanyama ukaingia kwa watu, yaani ukaingia kwa binadamu. Eish, the pain is unbearable, man. Haki ya Mungu. Eish. Yaani huyu mtu hata anafaa asimamie hiyo matanga, asimamie kila kitu, juu hii ni kitu ilikuwa unplanned. Alafu akishamaliza akuwe anakatwa kakidole kamoja kamoja kila siku. Juu guys, unajua kama ni mtu kama maybe alikuwa amefanyia Mama Tamara hivyo, that is another case. Juu Mama Tamara ni mtu mkubwa amezoea hizo vitu, lakini huyu mtoto hajazoea. Hebu imagine mtu mkubwa kama huyu ai na katoto kadogo kama haka.
Na vile haka katoto kanaonekana kakiwa kacheshi, yani kanacheka tu kila saa, she is very happy. Na mtu kama huyu, yani hata ai, lakini huyu mtoto alipitia. Kwani huyu mtu hana familia, huyu mtu hana brothers, sisters, hana mama, eh? Ajui maana ya ku take care of others, eh? Ajui maana ya ku self. Ai. Huyu mtu hata sijui anafanya nini huko cell. Huyu mtu kila siku akatwe kidole moja moja moja. Mimi hata vile mnasema ati mtu akiua ati akuwe anafungwa miaka, ati life sentence. Mimi I can't allow that. Ningekuwa preso ningesema mtu akiua pia yeye auliwe on the spot. Hakuna mambo na apewe hiyo mwili akule. Before auliwe, apewe hiyo mwili akule. Juu the rate at which we are losing our young kids in the name of ati wameshikwa, wamefanyiwa hivi, wameuliwa, wametupwa kwa barabara, wametupwa kwa msitu, wametupwa kwa rivers. It is alarming, man. Something must be done, even if we are going to introduce the Vietnamese laws. Ama ni aje? So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it, man. Let me know what you think about it. So bye bye for now. See you in the next video.